Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina, mimi naitwa Lay Leader Johnston Kanan. Leo ni siku yetu ya 11 tukiwa katika kipindi cha kufunga na kuomba. Natumai kila mtu, kila pendwa ako salama. Mungu amemlinda tangu tuanze siku ya kwanza mpaka sasa. Tunaendelea kupokea utukufu wa Mungu, tunaendelea kuona mabadiliko. Naomba tu kila mmoja tuendelee hivyo hivyo. Kwa majina naitwa Lay Leader Johnston Kanan. Na wapendwa, katika leo siku yetu ya 11 tunaenda kusoma lengo letu ambalo linaenda kutuongoza siku ya leo, linatoka katika kitabu cha Matthew chapter 4, Matthew chapter 4 verse 17. Matthew chapter 4 verse 17. Lakini nitasoma kuanzia Matthew chapter 4 verse 15. Kama kawaida nitasoma kwa lugha ya Kiswahili, alafu kwa lugha ya Kiingereza pia nitasoma. Nitaanza na English Bible. Inasema hivi: Land of Zebulun and land of Naphtali, on the road of the sea, on other side of Jordan, Galilee, land of Gentile. The people who live in darkness will see great light. On those who live in dark land of death, the light will shine. From that time, Jesus began to preach his message. Turn away from your sin, because the kingdom of heaven is near. Hiyo ni Kisungu. Kwa Kiswahili inasema hivi: nchi ya Sebuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio somo letu la siku ya leo ambalo linaleta kutuongoza katika siku ya leo kufunga na kuomba. Na tunapoona katika kitabu cha Matthew chapter 17, Matthew chapter 4 verse 17, Mathayo 4:17. Yesu mwenyewe, hapo ndio Yesu alipoanza huduma yake. Na ukiangalia wakati huo Yesu alikuwa ametoka katika kufunga na kuomba siku 40, na alipomaliza shetani akambeba akampeleka majaribuni, na hakika Yesu akashinda haya majaribu yote. Ndiposa ameanza na kutuambia na kutoa ujumbe ya kwamba katika mstari wa 17, ine mstari wa 17 anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Je, anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia, alikuwa anamaanisha nini? Yesu mwenyewe ndiyo mfalme. Na ukiangalia katika mstari wa 15 na 16 inasema ya kwamba kuna nchi ambayo ilikuwa watu walikuwa wamekaa katika utumwa, katika ufungwa, katika giza.
Basi Yesu aliposhinda vita, Yesu aliposhinda majaribu na alipofunga na kushinda majaribu, hasa alitokea kwa hiyo mji akianza kuhubiri na kuanza kutoa ujumbe kwamba watu ambao wako katika ufalme wa giza, watu ambao wamekaa katika ufungo wa mauti, sasa watubu ili ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Na yeye ndiye alikuwa ufalme wa mbinguni. Na ukiangalia katika toba hii ya Yesu tunaipata katika kitabu cha Isaya, Isaya 40, Isaya 40. Pia Yesu anasema, pia nabii Isaya alitabiri akisema, sikilizeni ni sauti ya mtu aliye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitasawazishwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patakuwa patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. Sikilizeni sauti ya mtu asemaye lia. Huyu alikuwa Isaya alipotabiri katika toba, na alikuwa anazungumzia kukuja kwa Yesu Kristo. Tunapoangalia pia katika kitabu cha Luka 3, Luka 3 mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema hivi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu iliyo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kila kilima kitawashishwa, na palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paparuzu patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa hayo yote, hao ni manabii ambao wanasema katika yote hii wanazungumzia toba. Na tunaporudi katika lengo letu kwamba Yesu anasema tengenezeni njia, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni hakika yeye ndiye alikuwa ufalme wa mbinguni, na yeye ndiye alikuwa anasema, anatuambia sasa tutubu, tutubu dhambi zetu, tutengeneze njia. Je, njia ni gani? Njia ni gani ambayo Yesu anapotuambia tutengeneze ili tukaribie ufalme wa mbinguni? Njia ni ile moyo wetu ambao umejifunga. Si ati tutaenda tufyeke barabara, si ati tutaenda tutengeneze nyumba, hapana. Yesu anaposema njia, Yesu anaposema tutengeneze njia ili tutubu, anasema tutubu ndani ya mioyo zetu. Moyo wetu ndiyo njia ya Yesu Kristo kuingia ndani, kwa sababu Yesu ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hutawala katika moyo. Ndiposa tunaambiwa tutubu katika dhambi zetu kupitia ndani ya mioyo zetu, tutubu katika neno, tukubali tuachilie mioyo zetu, tunyoshe njia, njia yoyote ambayo inafanya tunaenda kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu. Tuongee, tutubu, tutubu katika sehemu zote, hasira zetu, maneno yetu, kila njia ambayo tunaenda kinyume, tutubu. Unapoangalia katika hapo chini, Yesu aliendelea katika mstari wa, ukiangalia 4 mstari wa 19 na 18, Yesu aliposema tubuni, aliendelea na akapata Petero na Andrea wakiwa katika wakivua samaki. Akawaambia, kujeni nitawafanya mkuwe wavuvi wa watu. Na wale walikuwa na neti. Na katika neti ni nini katika maisha yetu? Neti ni yale maneno ambayo tunarushia watu ambao wanaenda mbali na Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tuko na kibali cha kuvua watu kuleta kanisani, lakini maneno ambayo tunaongea tubadilishe, matendo ambayo tunafanya tubadilishe matendo yetu, ili tufanye matendo ambayo inaleta watu kwa Yesu. Ndiposa unaona Yesu aliita Petero wawachane na mambo ya kuvua samaki, wakuje aende awafanye wakuwe wavuvi wa watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaposongea Yesu Kristo unahitaji mtu ambaye hajaokoka, ndiposa asongee Yesu Kristo, anahitaji maneno mazuri. Na wapendwa, tusipotubu maneno mbaya itoke ndani ya ulimi yetu, ulimi wetu unaweza tawanyisha. Ndiposa anasema tutengeneze njia, tutubu, tubu dhambi zako, tubu sehemu zako ambazo zimekufanya ukasonga mbali na Mwenyezi Mungu. Hasira ni dhambi. Kuwa na hasira inaweza fanya ukae mbali na Mwenyezi Mungu. Kuwa na maneno mengi ya kutenganisha inaweza fanya ukue mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa nyosha njia, nyosha ulimi wako. Wapendwa, ndimi ulimi wetu, ulimi wangu na mimi na wewe umefanya tumesonga karibu na Mwenyezi Mungu. Umefanya jirani yako amesonga mbali na Mwenyezi Mungu. Unaweza hiyo ulimi vile unatembea ukiongea na watu, ukitawanyisha watu, hiyo ulimi tubu, inyoshe, irekebishe. Hiyo ulimi iwe ulimi sasa ya kuleta watu pamoja na kuleta watu kwa Yesu Kristo. Hizo mikono, hizo miguu ambazo zinatembea, hizo mikono ambazo zinafanya maneno ambayo inafanya mtu anaenda mbali na Mwenyezi Mungu. Tubu hizo dhambi, tubu hizo dhambi za ulimi, tubu hizo dhambi za masikio ambayo inasikia vitu ambavyo vinafanya mtu anaenda mbali na Mwenyezi Mungu. Ili tubu, toa toba, sungumuza na ulimi wako, sungumuza na macho yako, sungumuza na mikono yako, ili ifanye kazi ambayo inaleta watu kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, ndiposa Yesu anasema tumsongee, ufalme wa mbinguni uko karibu. Yesu mwenyewe alikuwa ufalme wa mbinguni, na hili neno lilichanganya watu sana katika Biblia. Ukiangalia katika Wafarisayo, katika alipozungumza na Mafarisayo hawakuelewa. Alipoambia ufalme wa mbinguni, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni nanyi mtapata chochote mnahitaji. Hawakuelewa Yesu ndiye alikuwa mfalme. Yesu ndiye alikuwa mfalme wa mbinguni, na Yesu alikuwa karibu na wao, lakini hawakuelewa. Na walikuwa wamesoma Biblia, walikuwa wanajua Yesu alikuwa anataka tu watubu na wakubali yeye. Wapendwa, unaweza kuwa unajua Biblia, unaweza kuwa umejua kusoma, unaweza kuwa unajua kila kitu, lakini huenda ukakosa kutambua Yesu Kristo. Usipotoa toba yako, usipotoa toba, usipotubu vizuri, unaweza kuwa unaomba lakini haujatubu. Nimekuja kugundua Wakristo wengi hatujaokoka. Kwa sababu gani? Tunaomba tu, tunaomba kuomba, tunaomba, lakini hatujaokoka. Tunaenda kanisani lakini hatujaokoka. Tunaangalia hapa Yesu ndiposa aanze kazi, alibatizwa, na baada ya kubatizwa na akajazwa na Roho Mtakatifu na akaenda kufunga. Wapendwa, tunalelewa siku hizi watu wengi wanasema tu Bwana asifiwe, lakini hatujaokoka. Kwa sababu gani? Kabla hujaokoka hakuna haja ya kutubu. Je, umeokoka? Na kabla hujaokoka hakuna haja ya kutubu. Na watu wengi tunaenda tu kanisani, tunapata watu wanasema nimeokoka, na sisi tunaingiana na hiyo neno, tunaanza kusema tu tumeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hatujaokoka. Je, kama umeokoka, ni nani huyo alikuombea wokovu? Ni nani huyo